Umesikia mwanangu Faraji?
Ya, nakupata mwanangu.
Mimi katika wana, yaani wale washikaji kabisa. Wewe mwanangu naweza nikakupa namba moja. Sawa?
Kwa nini?
Naweza nikakupa hata mwanangu naweza anakupa wewe namba moja.
Oh, unamsikia anaongea?
Mimi sikupingi mwanangu. Kwa sababu unapokuelekeza kitu Faraji, wewe ni mtu fulani hivi ambaye kwanza una moyo peke yako.
Ya.
Alafu katika sehemu hujakosea ni kwenye kuoa. Umeoa mwanamke mmoja mstaarabu sana.
Na usiniambie.
Na sisi tunapokuelekeza tutakuwa bega kwa bega. Sasa mimi nishasema mimi kama mimi nipo tayari hata kufa kwa ajili yako ndugu yangu.
Ah.
Au unasemaje ndugu yangu?
Wamsikia huyu.
Kwa sababu Faraji wewe una moyo wa kipekee yako. Sasa mimi kwenye sisi mazingira yetu kama unavyojua sisi hatujaoa. Sisi hatuna hata wake.
Ndio. Ndio mfanye muone sasa.
Lakini kwenye masuala ya misosi tukija hapa kwako kama nyumbani.
Mimi nakwambia.
Shemu anatukubali. Shemu anatupikia misosi tunakula bila hata kuomba. Mimi bwana, katika jambo lolote litakalo kukuta wewe, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Siwezi kuja kukusaliti, labda akusaliti Mungu, ila mimi siwezi. Ya, changa au chini, mimi siwezi.
Shailuni, Shailuni, Mshefa, nyie wanangu wa damu sana.
Ndio.
Mimi tatizo lolote likitokea, umeona mimi mke wangu, familia yangu kiujumla.
Ndio.
Umeona? Lazima niwakimbilieni nyinyi.
Ndio.
Sawa, umenielewa? Sawa. Nyinyi ndio kila kitu kwangu. Nyinyi ndio watu wangu wa karibu, matatizo yangu yenu, yenu ya kwangu.
Mm.
Na hata mke wangu nimemwambia hapa, bwana, wakija marafiki zangu, wewe hakikisha unapika chakula cha kutosha, wale washibe, wafanye wanachotaka.
Safi.
Yeah. Kwa hiyo wanangu mtakula, mtashiba hapa nyumbani.
Eh bwana.
Sio hapa tu, hata kule kwa mama mkienda. Nyinyi si anawajueni.
Ndio.
Sawa. Sawa. Hata kwa mama mkienda.
Sasa
I went take a boy. I'm Shefa Tozi. I'm Bishi Mkatili. I'm meneja meneja. I'm Siwa the outfit. Hauna baya tajiri.
odi.
Karibu shemu.
Shem lake huyo. Oh, zidi kuna wili. Vipi msela yupo?
Yupo sema katoka kujimwagia maji anabadilisha nguo.
Basi tunamsubiri.
Haya, ngoja niwaandalie chochote kitu maana nakujua unapopenda kula wewe.
Ah. Ndio bwana kukubali. Shem lake. Oh. Oh.
Karibuni.
Ah.
Sasa mimi nimefanya nini?
Kila siku nakwambia kitu hicho hicho.
Mimi nimefanya nini?
Eh? Kila siku nakwambia kitu hicho hicho. Eh? Tena toka kuna na mifuko lako hiyo. Nita mambo ya kishenzi shenzi hapa.
Vipi bro? Mbosi unamtimua shemu, shida nini?
Masuala ya familia yangu hayawahusu.
Bro, shemu, mbona vitu kama hivi shemu?
Nini bana?
Namuulizia dada fulani anaitwa
Ah.
Karibu.
Labuna.
Wewe tena. Kulikoni?
Mbona hivyo mpenzi wangu?
Mpenzi wangu ananihebu rekebisha kauli.
Wewe kweli kuniambia maneno hayo? Unajua mimi naishije nyumbani?
Unaishije vipi ulipokanifukuza ulijuaje?
Hili jambo la kukaa kusameheana.
Na nani?
Unajua si binadamu tuna mapungufu, tunatenda makosa.
Na nani? Kwa hiyo mapungufu yako ndio unaniletea mimi. Mimi nishatoka huko, nishavuka huko. Sasa hivi niko na mpenzi wangu mwingine.
Kwa hiyo Labuna unataka kuniambia muda mfupi ambao tumeachana ushapata mtu mwingine?
Dakika 5 tu nishakusahau, alafu tena nile naye ananipa kila kitu.
Baby, vipi mbona makelele? Nini kinaendelea?
Sasa sijui ana shida gani? Unataka chakula?
Labuna. Huyu nani huyu?
Si mpenzi wangu. Sio baby tu, hata marafiki tunao, tuna pati yetu. Ndio kutuharibia hapa.
No, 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 no. Tusamehe. Sawa.
Yaani hadi wewe mshefa.
Tunisamehe. Unajua?
Hadi wewe mshefa mimi unanisaliti?
Shida sio mimi. Shida sio mimi. Shida misosi. Unaona? Kwanza kama yao.
Shemu, hivi haya matikiti kwenye friji tule au mpaka tu yatengeneze juisi?
Shairuni.
Kula tu.
Yaani wanangu nyinyi mmeamua kunisaliti sasa hivi.
Eh? Baba, misosi. Misosi.
Tatizo shibe blaza, shibe.
Nashukuru wanangu, nashukuru. Yaani nyinyi mmeamua kunisaliti sasa hivi mshefa.
Tatizo shibe blaza.
Shairuni.
Shibe blaza, shibe.
Tutasameheana.
Labuna umeniacha.
Baba, tutasameheana.
Kwa hiyo mmeamua kuingia ndani kabisa mnanisaliti.
Tutasameheana.
No, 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 no.